Hapa. Hizi za tarehe 3 Disemba. Leo ni tarehe ngapi?
13, 13.
13. Mganga mkuu, nimeshakuelekeza kwamba iwepo tarehe ya leo. Na hii nakumbuka uliandika siku ile ulivyokuja.
Ah.
Be. Naomba tuitie.
Inamaanisha haya maelekezo hayajafanyiwa kazi.
Naomba Beata. Famasia.
Umuhimu wa kuweka dawa zilizopo siku hiyo ili wananchi wasiwe na malalamiko. Serikali inaleta, lazima ziweko hapo ili mwananchi anapolalamika kwamba nimeuziwa dawa fulani, anaambiwa umeiona kwenye chati. Kama iko kwenye chati atakuwa na malalamiko, si ndio mganga mkuu?
Ndio, lakini hizi dawa naomba weke kila nikifika. Naweza kuuliza hivi kwa sababu ilikuwa ni swala la famasia kila wiki aweke.
Hebu muite. Na kama anakiukwa maelekezo lazima achukuliwe hatua.
Naomba nani?
Maelekezo lazima achukuliwe hatua.
Naomba nani?
Wananchi wanasema hospitali tukienda pale tunaandikiwa dawa, tunaambiwa tukanunue nje. Tumesema wawekewe pale dawa wazione kila wiki wawekewe, na kama dawa imepungua ionekane imepungua, ili mwananchi ajue kabisa dawa anayouziwa haiko hospitalini. Lakini serikali kama alivyosema mganga mkuu imeleta dawa kwa zaidi ya 95%. Sisi tunaishukuru sana serikali yetu kwa sababu dawa zote muhimu zipo, haswa haswa dawa za malaria zipo, dawa za maumivu zipo, dharura zikitokea kama hapa ni barabarani ajali, drip zipo. Kwa hiyo kazi ni nzuri, tuendelee hivyo hivyo Magunga. Mimi natamani siku nikija hapa kusiwe kuna dosari hata hii moja. Kule maabara mashine zetu ambazo zilikuwa zimeharibika zimekufa kabisa zimetengenezwa. Mheshimiwa Waziri alipita hapa, naibu waziri wa afya alipita akafanya ziara akabaini kwamba kuna mashine ambazo zimekufa. Leo tunashuhudia kwamba tayari zimeshatengenezwa. Hii ndio spidi ambayo tunaitaka kwenye serikali ya awamu ya 5 ambayo iko chini ya Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi na wananchi wahudumiwe vizuri kama ambavyo imekuwa kawaida, na hospitali pia nimeshuhudia kwamba ni safi. Kitu kikubwa ambacho nakiona kwamba sasa ukarabati, sababu kuna sehemu zingine ambazo hazijakarabatiwa. Hii ni la kwako mganga mkuu kuweka mikakati ya jinsi tunavyokarabati. Swala la upungufu wa watumishi, mimi kama mkuu wa wilaya nimelichukua na mimi hii nikalisemee kwenye vyombo vinavyohusika, kwa sababu watumishi wamekuwa wakifanya kazi vizuri kizalendo na wananchi hawana malalamiko. Kwa hiyo basi tuone jinsi gani ya kuweza kuboresha hiyo sekta.